Watu wawili wameripotiwa kuiaga dunia huku wengine zaidi ya 10 wakipata majeraha mabaya kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Eka Tano kwenye barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Naivasha katika eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Ajali hii na ambayo ilitokea asubuhi ya Jumamosi ya tarehe 6 mwezi Aprili mwaka 2024 ilihusisha basi la kubeba abiria la kampuni ya Eldoret Express na lori la kubebea mafuta ya petroli, huku walioshuhudia ajali hiyo wakieleza kwamba dereva wa basi hili alipoteza udhibiti wake na hivyo kuligonga lori ambalo lilikuwa limeegeshwa barabarani baada ya kuharibika.
Lori ilikuwa imeharibikia kwa barabara, na kwa hivyo hapa unaona kuna mteremko. Mwenye basi na vile alikuja, nafikiri akashindwa kudhibiti basi sababu kulikuwa na magari mengine. Sasa ndio akapiga lori kutoka nyuma. Kitu tunaweza fanya ni kusema tunashukuru vijana wetu wa area hii, wamefanya kazi nzuri sana, kazi ambayo ya kuokoa.
Akithibitisha ajali hii katika eneo la mkasa, kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kikuyu Ronald Kirui alieleza kuwa watu wawili walithibitishwa kuiaga dunia papo hapo, huku wengine wakipata majeraha mabaya, waliojeruhiwa wakizidi kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali katika eneo hili.
Kuwa na vifo ya watu wawili na majeruhi kadhaa. Majeruhi tumewakimbiza katika hospitali ambazo ziko karibu hapa na wengine tumewakimbiza katika hospitali ya Kenyatta National Hospital. Basi hili ni abiria 62 na tunaendelea kujua kwamba ni wangapi ambao walikuwa hapo. Bado tumeanzisha uchunguzi. Tulipata abiria wengine wamekimbizwa hospitali. Kwa hivyo idadi kamili ya wale ambao walikuwa ndani ya gari tutathibitisha. Ajali hii ukiona wote walikuwa wanaelekea barabara, sehemu moja ya barabara. Lori ilikuwa mbele na basi ilikuwa nyuma na ikaweza kugonga lori ambao walikuwa wanaelekea upande mmoja wa barabara, upande wa Nairobi. Tungependa kutoa tahadhari na kuomba sana madereva wote ambao wanatumia barabara kwamba waweze kuzingatia sheria za barabara. Ajali hizi nyingi zinaweza kuepukika endapo madereva wangezingatia sheria za barabarani. This is very avoidable. The carelessness ya madereva wetu ndio inasababisha ajali hiyo. Ukiona hii sehemu ya barabara ni barabara ambayo imekaa vizuri, hakuna vizuizi, hakuna chochote. So hapo huwezi kusema kwamba kulikuwa na hitilafu ya gari, kuna hitilafu yoyote. Hii ndio errors ambao madereva ambao wanafanya.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Kiambu.
Naitwa Wambogo.